Mkoani Pwani. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Margaret Marisa.
Timu ya msaada wa kisheria ya Mama Samia imeendelea kuwajengea uwezo na uelewa wanafunzi na wananchi katika wilaya ya Kibiti kuhusu masuala mbalimbali ikiwemo sheria ya ndoa, sheria ya mtoto, mirathi na suala la umiliki wa ardhi. Na hapa ni baadhi ya wataalamu wakitoa elimu kwa wananchi na wanafunzi.
Haki ya kuishi ni haki ambayo mtu yeyote hawezi kunyang'anywa kwa namna yoyote, labda tu iwe kwa kufuata nini? Sheria. Kwa hiyo unapokuwa mwanadamu au Mtanzania, haki ya kwanza ambayo unayo, ambayo haruhusi mtu yeyote kukuhujumu, ni haki yako ya kuishi. Hakuna mwananchi anaruhusiwa kumnyang'anya mwenzake au kumpora mwenzake uhai. Ikiwa imetokea hivyo, iwe ni kwa mujibu wa sheria.
Siku hizi mnapiga picha za uchi, unamtumia rafiki yako wa kiume, na yule kwa rafiki yako wa kiume anakuambia naomba kabisa nitumie basi picha niwe na kuonaona. Usifanye hicho kitu. Hizo picha zinaweza zikavuja, mwisho wa siku mtaani ukafanyaje? Ukaumbuka. Sawa.
Sio umegawanywa katika makundi haya mawili. Kuna wosia wa maandishi na wosia wa mdomo. Wosia wa maandishi ni ule ambao unahitaji uwe na mashahidi wawili. Shahidi wa kwanza ni shahidi ambaye anatokana na, yani ni ndugu damu anaitwa, anatokana na ukoo wa marehemu, ni ndugu wa marehemu. Lakini shahidi wa pili ni ndugu baki ambaye hatokani na marehemu. Sheria inataka hivyo.
Timu hiyo ya Samia Legal Aid iko wilayani Kibiti kwa muda wa siku 9 kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali za wananchi wa Kibiti hususan walioko vijijini.
Za ardhi, ndoa, kwa kututambua sisi wanawake tuna kero za ndoa, tunasumbuliwa na wanaume. Kwa hiyo sisi tunatoa shukrani kubwa sana kwa Mama Samia.
Lakini Mama Samia jambo hili ameligundua, akasema nawapelekea sasa watu vyo msaada wa kisheria, na umetufikia kwa kweli, tunamshukuru. Sasa hili ndio tatizo tunataka tumeamua kulitoa sasa na sisi tatizo letu kwa ajili ya msaada wa Mama Samia.
Timu hiyo ya Samia Legal Aid iko wilayani Kibiti kwa muda wa siku 9 kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali za wananchi wa Kibiti hususan walioko vijijini. Katika muda waliofanya kazi katika maeneo mbalimbali, wametatua changamoto za wananchi pamoja na kutoa msaada wa kisheria. Margaret Malisa, Channel 10.
Asante Margaret Marisa kwa taarifa hiyo ambayo imetuhitimishia taarifa yetu ya habari kwa asubuhi ya leo. Tupate mapumziko mafupi, kisha tutarejea kuendelea na kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Tafadhali baki nasi.